Jina naitwa Shabani Mayunda Ali, ni mkazi wa Changanyikeni, ni mjumbe wa shina namba 9. Lakini hapa nilipo ni maeneo ya nyumbani kwangu ambako kumetokea uvunjaji kama hivi tangia jana, lakini mpaka dakika hii, tangia jana mwenyekiti wa serikali ya mtaa alipofika na kujaribu kuwazuia hawa, kuwauliza hawa jamaa, alipowauliza walisema kwamba taarifa za utekelezaji huu au uvunjaji huu anao mtendaji wa serikali ya mtaa, kitu ambacho mwenyekiti alipata kuhoji kwamba mbona mtendaji mimi hajaniambia chochote, sikijui chochote. Nikamwambia hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Sasa shida tunayoipata haya maeneo, sisi tulishafanya kesi na ile kesi sisi tulishinda na baadaye tulifanya utekelezaji. Kama tulifanya utekelezaji, inakuwaje sehemu ambayo imefanyiwa kesi kuna kuja watu ambao wana ramani zinazosoma block 25 Kibada, lakini wana hati ambazo zinasoma block 25 Kibada? Swali langu linaponipa shida, inakuwaje watu hawa watoke nazo hizo hati Kibada, ambayo Kibada ni kata kama kata nyingine ambazo inasomeka kata ya manispaa ya Kigamboni, lakini wanaleta hati hizo Tuangoma ambayo iko manispaa ya Temeke. Hapa sehemu kidogo inanipa shida na napata majibu kwamba na ndio maana hata ile kesi tulivyoendesha mahakamani, mheshimiwa hakutaka kupepesa macho kutokana na maelezo jinsi yalivyo. Ni tofauti kubwa sana baina ya Kibada na Tuangoma, ingawaji zinapakana, lakini ni kata mbili tofauti na ziko manispaa mbili tofauti. Sasa ombi langu lilikuwa hivi, uongozi wa juu kwa maana ya mama kushuka chini yake angalie hujuma ambazo tunafanyiwa. Mimi siamini kwamba serikali kuu inaweza kuagiza ujinga wa namna hii. Hichi kitu mimi sikiamini. Ninachokiamini ni hivi, ni kikundi cha wahuni ambao wako serikalini ambao hawana nidhamu na uweledi wa kazi zao ndo wanaagiza vitu vya namna hii. Mfano, sehemu mtu amejenga, kama amejenga kimakosa, hakuna utaratibu wala sheria inayotakiwa kufuatwa ili yule mtu kumuondosha pale. Lakini ni ajabu iliyoje kwamba mtu anatoka tu huko alikotoka, eti anasema yeye amepewa maagizo na kuja kufanya uvunjaji wa namna hii. Hichi ni kitu ambacho kidogo kinatupa shida, lakini shida haikuishia hapo tu. Sisi katika kufanya hii kesi tukafanya utekelezaji. Huu utekelezaji ulikuja kusimamiwa na jeshi la polisi, lakini baadaye ilivyopita muda fulani tunahitaji kufanya maendelezo. Jeshi la polisi hilo hilo ambalo limekuja kusimamia utekelezaji ule ndo jeshi ambalo linakuja kutubeba hapa na kutupeleka vituoni kwao. Sasa napata shida kuona kwamba jeshi la polisi linaingiliaje migogoro ya ardhi, lakini wakati mwingine mgogoro huu huenda wanaofahamu. Hapo pia napo pananipa shida. Lakini ombi sana, taarifa hizi ndio maana nimeweteni waandishi wa habari niweze kupata msaada, hizi taarifa zifike ngazi ya juu, wauone huu uonevu tunaofanyiwa. Kwa mfano hivi mimi humu mlikuwa na vitu vyangu ambavyo hata sasa hivi mpaka nachanganyikiwa namna ya kuvielezea, na vielezeaje na vipataje, ushaona, nashindwa hapa. Ndugu mwandishi, nikuombe sana univumilie, nikuzungushe huku uangalie na mazingira mengine ambayo yamevunjwa, uone jinsi gani sisi hii adha tunayoipata. Nafikiri twende hivi. Hali ya hewa ndo kama hivyo unavyoona hapo, palikuwepo na kabati langu limebonyezwa hapo, kitanda kama hivyo unavyoona na baadhi ya vyombo vingine, lakini pia maeneo kama jinsi unavyoiona huku bado hii taharuki jinsi walivyotuletea. Sehemu ambayo mimi napata shida, ndugu mwandishi, ni hivi. Hii wanasema kwamba ni serikali ndio imekuja kufanya hili tukio. Swali langu la msingi kwa huko upande wa serikali iko hivi, serikali walichokuja kukifanya kwa maelezo kwamba ni mkurugenzi ndio ametoa maagizo haya. Nimuulize huyo mkurugenzi, lakini swali liende kwa viongozi wengine walijibie. Ni hivi, hawa walokuja kufanya kazi hii kwa maagizo ya mkurugenzi, ingekuwa taharuki ya wananchi waliokuwepo hapa wamechukua hasira zao, kama hivi kuna vinondo hapa vipo, kuna vipande vya matofali vipo, tungesema na sisi tuwafanyie kile ambacho wao wamekuja kukifanya, kwa maana wao hawakufuata utaratibu, na sisi kutokana na jazba tulizokuwa nazo na hichi tunachofanyiwa, tungesema tutumie taharuki ile kuwadhuru wale. Hii serikali singekuwa hapa imefika mpaka dakika hii. Ndo swali nauliza, tungekuwa sisi tumechukua wapumbavu kama walivyo wapumbavu hawa, tukawadhuru hawa, serikali singekuwa imefika hapa kwetu kutufuata? Maelezo yao ambayo wameyatoa jana ni kama ifuatavyo. Baada ya kufika mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kuzuia hili swala, Wamesema Jumatatu wanarudi kumalizia haya majengo yaliyobaki. Lakini kama itoshi, ni kuombe tusogee, bado kuna eneo lingine ili uweze kuona huu uhalifu ambao tumekuja kufanyiwa sisi hapa. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo hii. Kwa hiyo ombi letu kubwa, serikali kuu, uongozi wa juu wote waweze kuona hili tunalolieleza, na ikiwezekana lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, majibu yaweze kupatikana kwa wakati. Kwa mfano, kesho wanapokuja hawa, kuna hatari kubwa inaweza ikatokea mazingira haya. Mimi sitaweza kuwa na uvumilivu tena, wanakuja kurudia mazingira haya haya, maana yake hawa ni kitu ambacho wamedhamiria mimi kuniua. Hilo ndio ombi langu serikalini.